Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu na viongozi wote wa Chadema na wanawake wote, nafurahi kuongea katikati yenu, na nimeipenda slogan ya He for She. Pengine nitaongea mambo mafupi sana. Tunaongea kudai haki. Haki mahali popote duniani haiombwi, lakini nimeona rhetorics na kauli nyingi za Watanzania tunaomba. Hakuna mahali popote duniani ambapo haki iliombwa ikapewa. Haki inapiganiwa, inapambaniwa, inanyang'anywa, inanyakuliwa. Mheshimiwa Winnie Mandela hakuwa na baraza makini kama la kwenu, lakini alipambana katikati ya wabaguzi wa rangi, na wakati Mandela yuko gerezani alifanikiwa kuwatia moyo wanaume wengi, na hata hiyo nguvu ya Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa, nguvu kubwa, ushawishi mkubwa na hamasa kubwa ilikuwa inatoka kwa Mama Winnie Mandela. Nataka niseme kwenu viongozi wa Chadema, tunapoendelea kulilia haki katika siku hii ya mwanamke, ninaomba nitoe ombi kwenu ili mnapopigania haki mjue kwamba sio haki yenu, ni haki ya Watanzania wote. Pengine kwa sababu viongozi wenu wametekwa ndio maana mnawataja hao, lakini nasikitika kusema kwamba kuna watu wengi sana wanaotekwa hawana mtu wa kuwasemea. Kama ninyi Chadema mtajisemea ninyi, hamtawasemea wanaotekwa, haki yenu itatafsiriwa kama ni ubinafsi. Kama chama cha demokrasia, panueni wigo, tanueni macho, nuseni kila sehemu. Mtu yeyote anayetendewa visivyo, anayetekwa, anastahili kusemewa na ninyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wanaomshikilia kijana Method Diamond Kumdianko wamuachilie. Nataka wale wanaomshikilia kijana Method Simon Kumdianko waliomteka karibu ya wiki ya pili sasa wamwachilie. Yule kijana sio mwana Chadema. Yule kijana, taarifa zangu ni kwamba ameajiriwa na serikali, sitahitaji idara. Na nataka wale wanaowasumbua ndugu wa yule kijana waachane nao, waache kuwatisha ndugu wa yule kijana. Yule kijana kwa mara ya kwanza aliwahi kutekwa, akapelekwa Central, akaachiwa na kuonywa. Sasa yule kijana hana mtu wa kumsemea. Mwenzi wa yule kijana, yule mwanamama mdogo anahangaika, amejificha sasa hivi kwa sababu anajua kuna vitu anafahamu kuhusu mwenzake, wanamtafuta. Kumdianko sio mwanasiasa, na Kumdianko anawakilisha watu aina mbalimbali walio katika serikali au katika mfumo ambao wakifinywa hakuna wa kuwasemea. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka kusema kwamba sio tu wapinzani wanaopata shida, vijana walio katika mfumo pia wananyamazishwa kimya kimya. Kwa tunapodai mifumo na mabadiliko ya mifumo katika nchi hii, tunaongelea kwa ajili ya wote. Vijana mlioko serikalini, mlioko usalama wa taifa, mlioko kwenye majeshi yetu, hamko salama na ninyi, kwa sababu mfumo haumjui mtu. Mfumo huu utamnyanyasa kila mtu.
Mabhunu thina bantu bomkhonto sizimisele ukuwabulala wona lamabhunu.
We have had a lovely day at Jabulani.
Hayo ni sehemu tu ya maneno ya ujumbe wa Mhashamu Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian na Uamsho Tanzania, Machi 8, 2025 katika mkutano wa kina mama wa Chadema. Tangu kutolewa kwa ujumbe huu wa kiongozi huyu wa kiroho ni siku chache zimepita, huku MwanaKwetu akitafakari kilichosemwa na kiongozi wa kiroho kwa vyama vya siasa kutambua wajibu wao, sio kujitetea wenyewe na maslahi yao, bali kutetea umma na wa jamii ya Watanzania, ambayo hivyo vyama vinaundwa na sheria ya nchi hii kufanya kazi hiyo, jukumu lao likiwa hilo. Kwa kutazama katika muktadha wa kawaida, unaweza kuona kama kana kwamba Mhashamu Baba Askofu Mwamakula anakiambia Chadema, kisha CCM wanyoshe miguu chali katika meza wakijiona hilo haliwahusu. La hasha, hili linawahusu sana, watake wasitake. Lakini inawezekana moyo wa Mhashamu Mwamakula umekata tamaa na CCM. Je, Watanzania tuamini kuwa CCM kimeshasalimu amri kushughulika na masuala ya Watanzania? Ikifuatiliwa kwa namna inavyoripotiwa, namna huyu kijana alivyokamatwa mara ya kwanza na anakamatwa mara ya pili, karibu dazani ya watu wenye silaha wanafika nyumbani kwao, wanavunja milango, kisha wanamnyakua kijana wa watu. Jamani, huu ni muda mchache baada ya kufanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku tukitumia pesa nyingi kwa uchaguzi huu. Hawa wanaofanya hivyo wanatambua kuwa kuna mwenyekiti wa mtaa katika eneo hilo, kuna mlinzi wa amani wa eneo hilo. Je, jamaa hawa wenye silaha waliwaona viongozi wa eneo hilo? Je, viongozi hao walikataa kwenda kutoa ushirikiano na kijana huyu akamatwe? Jamaa hawa wenye silaha wanadharau uongozi wa serikali za mtaa uliopo kisheria. Je, walipiga hodi kwa viongozi hao mchana kweupe? Hawa jamaa kisha wakakataa kufungua mlango. Jamaa walifika usiku kimya kimya na kuvunja mlango wa nyumba hii kisha kumnyakua kijana huyu. MwanaKwetu haya anatafakari na ni hapo mengi kichwani mwa MwanaKwetu. Diwani wa eneo hilo natambua na mbunge wa eneo hilo wa CCM wataombewa kura na mwenyekiti wa mtaa na makada wengine wa CCM wa huo mtaa. Jamaa hawa wataelezaje utekelezaji wa ilani ya CCM katika masuala ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao? Huku Kisogoni kukiwa na kisa cha mtu kutekwa mara mbili, milango yao kuvunjwa na dazani ya jamaa wenye silaha. Hivi tunapoona watu wanapeleka malalamiko kwa upande mwingine, je, Chama cha Mapinduzi hakioni wivu? Kwa nini jamii inafanya hivyo? Shida ipo wapi? Hivi mnayakumbuka yaliyosema wakati TANU na ASP zinaungana kuunda CCM? Labda niwakumbushe tu, chama kinachoundwa kitakuwa tunataka kishike barabara hatamu za uongozi na wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa hili taifa. Mfanyakazi kanyakuliwa, lazima maslahi yake yatetewe. Kulikoni? Shida ni nini? Jamii ielezwe ili wafanyakazi wengine waone CCM bado inasimamia shabaha yake ya kuundwa. Chama kinachoundwa tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake za vitendo vyake vya kimapinduzi, kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote la kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea au kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi na kuzorotesha maendeleo ya taifa. Jamani, wenye CCM yao walisema haya mambo siku nyingi, na ndiyo maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ile ya 28(3) inasema maneno haya: bila kuathiri katiba hii na sheria zilizowekwa, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na haki ya kuwazuia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupigana vita dhidi ya adui yoyote anayeishambulia nchi. Kwa kuwa maneno ya Mhashamu Baba Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula yamenigusa sana, na kuomba msikilizaji wangu nirejee kutoka katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo ile sura 25 mstari 35 hadi wa 40. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu nanyi mkanipa maji, nalikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha, nalikuwa uchi nanyi mkanivika, nalikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nalikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Kwani hawa watu wema wakamjibu mfalme, Bwana, ni lini tulikuona mwenye njaa tukakupa chakula, au ukiwa kiu tukunyweshe? Lini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvika? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa na mfungwa tukaja kukutazama?
Naye mfalme atawajibu, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mojawapo wao wadogo mlinitendea mimi. Mhashamu Baba Askofu Mwamakula anasema haya kwa uchungu, katia tamaa CCM. Najua watu wanaweza kusema, MwAnA kwetu nchi haina dini. Na wajibu kwa watu wake tuna dini hata kama tuna dhambi tele.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Enzi na apewe kwenu, watetea dini, watetea dini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Wenye dhambi kumbukeni ya msalabani, ya msalabani, kwa furaha msifuni na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Sisi na wao pamoja tumumo sifani, tumumo sifani, milele sifa pamoja ni enzi, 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 ni enzi mpeni.
Kwa heshima ya Mhashamu Baba Askofu Mwamakula na alichokisema, naomba nirejee visa hivi viwili vya kweli wakati utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi na serikali yake ya awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mojawapo wa changamoto za uongozi wa serikali ya awamu ya pili ilikuwa ni matukio ya ujambazi wa kuvunja kwa kutumia silaha, hasa mijini na vijijini, wizi wa mifugo. Suluhu kwa Ali Hassan Mwinyi akampa Mchaga wizara ya mambo ya ndani na baadaye akampa hadi kuwa naibu waziri mkuu. Huyu si mwingine bali ni Augustine Lyatonga Mrema. Hapo ulinzi wa sungusungu ulifanyika vizuri, watu wote wakilinda isipokuwa wazee, wanawake, wanafunzi na watoto. Kwa mtaa wa Mbagala Mbuyuni, nyumbani kwa kina MwAnA kwetu, hali ilikuwa hivi. Mjumbe wa nyumba zetu 10 tangu nyumba ya kwanza hadi ya 10, akina MwAnA kwetu akiwa nyumba ya 7, mjumbe alikuwa ni Omar Eid Waziri ambaye alikuwa mwanajeshi mstaafu kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania aliyepigana vita vya Kagera na cheo chake cha mwisho ni Staff Sergeant. Nyumba ya kina MwAnA kwetu hakukuwa na mtu mwenye sifa ya kulinda sungusungu, maana wazee wawili, yani Fidelis Makwega na mkewe Edwiki binti Omari, walikuwa wazee. Kulikuwa na kundi la wadada na vijana wa kiume wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Nyumba yetu bibi yetu binti Omari, yeye alikuwa anadaiwa pesa tu za betri za tochi za walinzi wale sungusungu na pesa ya kahawa kwa wanaolinda sungusungu usiku tu. Mkusanyaji alikuwa ni yule Staff Sergeant Omar Eid Waziri.
Hicho ni kisa cha kwanza cha Tanzania ya Ali Hassan Mwinyi, huku sie wanafunzi tukimwimbia nyimbo tele kiongozi huyu. Ali Mwinyi, Ali Mwinyi, ndio ndio ndio, mwenye hekima na akili, ndio ndio ndio, alitumia nyingi mbinu, ndio ndio ndio, tangu bara hadi pwani, ndio ndio ndio. Huo ni wimbo tu mwanakwetu anaokumbuka wakati anakimbia mchaka mchaka pale shule ya msingi Mnazi Mmoja na baadaye shule ya msingi Mtoni Kijichi. Sasa twende msikilizaji wangu katika kisa cha pili. Eneo la Mbagala kwa Mangaya lilikuwa na askari wawili ndugu ambao walikuwa Wangoni wa Songea, mmoja jeshi la wananchi Tanzania na mwingine jeshi la polisi Tanzania, wakiwa ndugu wa damu, wakiwa na nyumba zao kadhaa, huku wakiwapangisha watu mbalimbali maduka na biashara. Ukoo wa hawa jamaa ulikuwa unaitwa kina Fusi, huku wakiwepo hata wadogo zao wakifanya biashara. Siku moja usiku, nyumba moja ya Fusi ikavamiwa na majambazi wenye silaha na mawe, wakafanya uhalifu, na kwa bahati nzuri ndugu Jacob Kilindo miongoni mwa majirani alikuwa anamiliki silaha, akatoka akapambana na wajamaa, kisha jamaa kukimbia bondeni, ambapo huko wakakutana na Fusi wa jeshi la wananchi Tanzania. Ikawa balaa zaidi, jamaa wakabwaga baadhi ya bidhaa, sio pesa, kisha kutokomea mtoni Mtongani. Duka lililovunjwa lilikuwa la Msukuma Ramadhani, mtumishi wa chuo cha bandari, huku mdogo wake anaitwa Muhammad ndiye alikuwa muuzaji ambaye ndiye alikutwa ndani. Watu wa Mbagala wakawakimbiza jamaa, wakawakosa. Bidhaa zikaokotwa na kurudishwa dukani, lakini hawa jamaa Wasukuma walishatiwa maskini. Huyu Ramadhani baadaye alifariki dunia, akabaki Muhammad. Hadi kesho Muhammad ni fukara kwa sababu ya kuvamiwa na majambazi tu. Kulipokucha sie tukaenda shuleni kusoma. Jioni tuliporudi kijiweni, tukawa tunajadili Fusi wa jeshi la wananchi namna alivyoonyesha umahiri wake. Tukawa tunamjadili nduguye Fusi wa jeshi la polisi Tanzania. Afande Fusi ametuangusha sana, tukio linatokea hata kuonekana. Angekuja kutuonyesha umahiri wa mafunzo ya CCP. Jamaa mmoja akasema inawezekana Fusi wa polisi alikuwa anatoka kazini, aliposikia bunduki zinalia akavua klauni yake, akavua shati lake, akavua suruali yake, akavua viatu vyake, akawekwa kapani, akabaki na VIP. Kisha akajifanya kalewa, akapotelea machakani. Akija hapa atajifanya hakusikia. Kweli Fusi polisi alifika kijiweni siku hiyo jioni, na alipoelezwa habari zake alidai kuwa alirudi nyumbani mapema, lakini alichoka sana kwa sababu ya majukumu ya kupambana na wahalifu kazini, hivyo kelele za majambazi usiku hakuzisikia.
Ola. Tia.
O mobali nanga,
Bamanda botikela nga mobali ye.
o mobali nanga,
Mama nga nazoki ngoya ye.
o mobali nanga,
Anga naleli mobali yo.
o mobali nanga,
Bambanda botikela nga mobali yo.
o mobali nanga,
Mama nga nazoki motema ye.
o mobali nanga,
Bambanda botikela nga mobali yo.
o mobali nanga,
Anga naleli basalisi ye.
o mobali nanga,
Mama nga nazoki ngoya ye.
o mobali nanga,
Mama nga nazoki ngoya ye.
o mobali nanga,
Bambanda botikela nga mobali yo.
o mobali nanga,
Anga nabeli motema ye.
o mobali nanga,
Bambanda botikela nga mobali yo.
o mobali nanga.
MwAnA kweTu anasema nini siku ya leo? Hebu itazame JWTZ ya miaka hiyo, namna askari wetu walivyokuwa wanaokoa jahazi. Kumbuka kisa cha Staff Sergeant Omari Idi Waziri na ulinzi wa sungusungu, na pia Afande Fusi wa JWTZ na namna alivyowafurusha majambazi waliovamia nyumba yake. Hivi Tanzania leo yupo mtu ambaye anaweza kuizidi JWTZ na kupambana nayo? Jeshi la Wananchi Tanzania litusaidie kupambana na hawa wanaozunguka mitaani na silaha na kuvunja vitasa vya nyumba za watu. JWTZ isihangaike na operesheni nje ya nchi wakati watu wanalalamikia juu ya watu wasiojulikana. Kwa hali ilivyo, JWTZ iingilie kati, alafu tumuone huyo kinara wa watu wasiojulikana aendelee. Jamani, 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 tuache kuwa viziwi kwa kujitakia na malalamiko ya Watanzania. Na ndiyo maana Mwashamba Baba Askofu Mwamakula anasema maneno haya, akiwindwa huyu usifikirie mwingine yu salama. Chama cha Mapinduzi kisizani wananchi wa Tanzania shida yao ni kujengewa magorofa, kujengewa majengo makubwa, kujengewa reli. Hata Mwingereza, hata Mjerumani na hata Sultani, yote haya yalifanyika, na ndiyo maana watu wanakata tamaa. Kwa leo inatosha. Kumbuka tu, akiwindwa huyu usifikirie mwingine yu salama. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ya bana Mazembe, yoka mushosho ya bana Mazembe, yoka mushosho ya bana Mazembe. Aba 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 aba.
Chila sole. Sole sole. Ah, Mangenda, Mangenda.
C'est vrai, Bakenda.
C'est vrai.
Aba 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 aba.
Sole sole. Johnny, Johnny, Masia, Masia.
Oh, Bakenda, Bakenda.
Mazembe, Masia. Mushosho mama, singa singa. Oh, oh. Singa mzee Tiki Masia.
Aba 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 aba.
Sole sole. Sole sole. Chika chika. Sole sole. Chika chika.